Tumekuwa na baraka kubwa ndani ya taifa letu ndani ya wiki hii. Kama mtakumbuka, tulianza na mkutano mzuri wa uwekezaji ambao ulihusisha Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika. Tumekuwa na mkutano nao wa siku tatu uliohusu kufungua fursa za biashara kwa akina mama na vijana katika bara letu la Afrika kutoka Tanzania. Lakini tukiwa tunahitimisha jana mkutano ule mzuri wa biashara ndani ya Afrika, tumefungua mkutano mwingine wa uwekezaji ndani ya taifa letu ambao tumeuandaa kwa pamoja kati ya Benki ya Dunia na sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano huo kuanzia jana na leo hii tutauhitimisha, nao ni mkutano wa kuita wawekezaji wa ndani na nje ili waweze kuziona fursa za kuwekeza ndani ya Tanzania. Tunapoongelea biashara, wafanyabiashara wa Tanzania lakini wafanyabiashara kutoka nje waliokuja kuwekeza ndani ya taifa letu waweze kuingia kwenye biashara ya eneo huru la biashara Afrika, lazima tuanze na uwekezaji kwanza, kwa sababu mahitaji ni makubwa kule sokoni. Kwa hiyo ndio maana mnaona tunaita wawekezaji na mikutano hii mbalimbali ili tubadilishane mawazo kwa pamoja ya fursa tulizonazo ndani ya taifa letu, lakini pia na changamoto zipi wanazokutana nazo wawekezaji wetu pamoja na wafanyabiashara wetu katika kuhakikisha tunalifurahia soko hilo moja la Afrika, lakini pia kuihudumia dunia kutoka Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu wa leo wa uwekezaji, kupromote uwekezaji ndani ya taifa letu, tumepata pia bahati ya ushiriki wa mataifa zaidi ya 10 wako ndani ya ukumbi wetu huu, ambapo tuna makampuni zaidi ya 75 yamejiandikisha na yapo nasi kutoka mataifa hayo 10 ndani ya dunia hii, ili waweze kuona fursa zilizopo ndani ya taifa letu na kuweza kuzitumia kwa pamoja. Sisi kama serikali tunachowahakikishia, na sisi kama wizara tunayohusika na uwekezaji na biashara pamoja na viwanda, tunawahakikishia commitment kubwa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameweza kulifungua taifa letu kupitia diplomasia ya uchumi. Ndio maana mnaona mkutano mmoja haujaisha, unakuja mkutano mwingine. Tunaokutanisha wafanyabiashara wetu wadogo, wakubwa na wakati, pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nje ili tuwekeze kwa pamoja. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu, kazi kubwa ameifanya na majibu yake tumeanza kuyaona.